Na nchi yetu itatawalika barabara. Hakuna ovu ambalo litafanyika katika jamii bila viongozi wa mashina kujua. Lakini kuna wakati ilifika mahala kwa sababu ya kutotambua umuhimu wake wakajiondoa. Matokeo yake biashara ya madawa ya kulevya ikauzwa kama njugu kiholela, na walengwa wakiwa vijana wetu. Ulevi wa kupindukia na pombe aina ya viroba, msije mkasahau, zikauzwa kiholela. Uhalifu ukaongezeka, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto ukaongezeka, nidhamu ya vijana wetu ikashuka. Kama tunataka kuepukana na haya maovu kama tulivyoanza na kuwa na muendelezo wa mapambano dhidi ya maovu haya, lazima tuimarishe demokrasia katika ngazi ya mashina. Tukitetereka kidogo tutarudi kule tulikotoka. Na wako watu wengine wanasema na nimewasikia mara nyingi, miaka 10 ya Dr. John Pombe Magufuli michache. Yuko mwingine hapa mbunge hapa. Hapana, usifanye hivyo, sio msimamo wa CCM. Hatutaki kuwa na viongozi masultani ndani ya CCM, ama ndani ya serikali ya CCM au ndani ya CCM yenyewe. Kazi ya kuusaka na kuufuma na kuusuka usultani waachie masultani mnaowajua, sio CCM. Dr. John Pombe Magufuli atamaliza awamu yake ya kwanza ya miaka 5, ataomba ridhaa ndani ya chama chake kwa mujibu wa katiba, na nina uhakika mtampa kura nyingi za heshima za kutosha, na Mungu akimpa afya atamaliza kipindi chake baada ya kupata ridhaa mwaka kesho cha miaka 5, na ataenda kupumzika. Atang'atuka kama walivyong'atuka Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa na Mzee Kikwete, na tutampata rais bora baada ya hapo. Kwa hiyo kupitia hadhara hii naomba kuhitimisha mjadala usio rasmi unaoendelea kuhusu hatima ya nchi hii baada ya Dr. John Pombe Magufuli. Hatima ya nchi hii iko mikononi mwa wana CCM. Wana CCM na hasa akina mama wana mbegu bora za kuzalisha viongozi wa kutosha. Na mwanamama mwenye mashaka kuhusu ubora wa mbegu yake awe mwana CCM. Mbegu bora za kuzalisha viongozi bora ziko CCM. Kwa hiyo kazi ya kutuhakikishia kuwa na viongozi bora kama Dr. John Magufuli si kuomba dua ya kukaa kwa muda mrefu madarakani au kubadilisha taratibu tulizonazo, bali kuimarisha chama chetu.